Namuona mzee wa data ambaye leo hii nipo naye hapa kuzungumza naye mambo mengi ya kimichezo kwa yale ambayo nimekuandalia mimi mtangazaji wako wa Dribble Sports. Tisha sana, twende sawa. Mzee wa data, uko salama?
Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Chris, da mvua jua mvua jua, lakini mimi ni katika wale ambao namshukuru Mwenyezi Mungu, nimebahatika, niko vizuri, niko salama.
Sawa mzee wa data. Sasa mzee wa data, hapa natamani tumtazame mnyama uko mnyama Simba, naam, kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambapo kwa sasa yupo kwenye hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Sasa kuna jambo natamani kufahamu, na takriban kama miaka kadha wa kadha hapa, miaka hivi karibuni Simba amekuwa akitesa sana zile nafasi ya 10 bora. 10 bora ametesa sana pale. Sasa kwa sasa hizi kwa sababu timu zote zimeshaingia hatua ya makundi, natamani kufahamu nafasi ya Simba hadi hivi sasa ipo wapi? Small small details. Kwa muda huu ni muhimu sana, angalau shabiki, mimi na watazamaji wangu wote wanapata faida, lakini pia mzee data kusikia, unajua tisha sana Dribble Sports, tunapata kufahamu kwamba aha, kumbe ipo namna hii. Mzee data, mic ni yako hii.
Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, unajua miongoni mwa klabu ambazo zimefanya makubwa sana kuanzia msimu wa 2018-19 kupitia uwekezaji wa rais wao heshima Mo Dewji hapa nchini na kuinua mno ligi kuu Tanzania bara ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ni wazee wa hizi kazi. Kwa michuano ya CAF kuanzia 2018-19 mara nyingi Simba wawe kwenye kiwango bora sana, wayumbe kidogo, lakini inapokuja michuano ya CAF break ya kwanza huwa ni robo finali kama unakumbuka vizuri. Ukiondoa msimu wa 2019 2020 pale walipotolewa mapema kabisa na UD Songo ile ya kina Jose Luis Miquissone. Lakini misimu mingine yote kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, Simba huishia walau robo finali. Na msimu uliomalizika 24-25 walikwenda mbali zaidi, wakajiongezea bar standards kwa kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa msimu huu Simba tayari imeshaingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake obvious, ni dhahiri, ni wazi kwamba wamezidi kujiongezea pointi. Matokeo yake ni nini? Kwa viwango vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, vigezo vyake huwa inaangalia timu kutoka katika mashirikisho wanachama takriban 56 ndani ya misimu mitano zimefika walau hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Timu ikifika hatua hiyo ndipo ambapo inaingia katika orodha ya viwango vya ubora, kwa sababu ukiingia kwenye hatua hizo ndipo ambapo pointi hupatikana, iwe ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Na ukifika mbali zaidi, maanake pointi unapata nyingi. Sasa kwa kuwa Simba imeendeleza kile ambacho imekuwa kikifanya kwa misimu yote ukiondoa 2019 2020, kwa maana kuanzia 2018 19, msimu huu kwenye ligi ya mabingwa tayari imeingia hatua ya makundi Chris. Tayari ipo katika kundi D. Sasa kitendo hiki kimeifanya ivune pointi kwa mara nyingine tena kwa vigezo vya CAF. Kama ilivyo kwa timu nyingine 16 kwenye ligi ya mabingwa, kama ilivyo kwa timu nyingine 16 kwenye kombe la shirikisho, pointi wanazozipata zinaongezwa na pointi walizozivuna ndani ya misimu mitano. Sasa kwa ujumla wake ndipo yenye pointi nyingi zaidi huwa inakuwa juu namba moja, halafu zinapungua kwenye descending order. CAF inaweka ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka zote ambazo zina pointi walau zimewahi kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho ndani ya misimu mitano kuanzia msimu huu. Sasa tunapohesabu misimu mitano, huu ndo watano wenyewe 25 26 unaoendelea. Msimu uliopita huo ni wanne ambao ni 24 25, watatu ni 23 24, wanne ni 22 23, watano ni 21 22. Simba kitendo cha kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa tayari ina uhakika kupata pointi moja kama zilivyo timu nyingine zote kwenye hatua ya makundi. Chris, kwa sababu michuano hatua ya makundi haijaanza, timu zote hivi sasa zilizofuzu hatua ya makundi zina pointi moja moja ambayo ni ya uhakika kwa timu inayomaliza mkiani. Kwa sababu inayomaliza mkiani inapata pointi moja, ya pili kutoka mkiani pointi mbili kwenye ligi ya mabingwa, ya kwanza na ya pili zinazokwenda robo zinapata pointi tatu, nusu fainali pointi nne, fainali pointi tano, bingwa pointi sita. Kwenye kombe la shirikisho huwa kuna pointi 0.5 ya mkiani, ya pili kutoka mkiani pointi moja, mbili za juu zinazokwenda robo fainali zinakuwa na pointi mbili, nusu fainali pointi tatu, fainali pointi nne, bingwa pointi tano. Sasa kwa hiyo Simba kwa kuwa imefuzu hatua ya makundi kama zilivyo timu nyingine kwenye hatua ya makundi, imepata pointi moja. Kwa msimu huu tunazidisha mara tano, imepata pointi tano. Ukiongeza kwenye pointi zake sasa hivi Simba ina pointi 38. Kwa sababu hiyo kwenye orodha ya viwango vya ubora iko kama ifuatavyo Chris, ambapo hapo sasa labda ndo nitakuwa ninajibu moja kwa moja juu ya swali lako.
Klabu namba moja kwa ubora hivi sasa hapa tunapozungumza kwa viwango latest as per 2025 2026 huu unaoendelea ni Al Ahly ya Misri, bado inashika nafasi ya kwanza, ina pointi 56. Ya pili ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ina pointi 48. Ya tatu ni Esperance de Tunis ya Tunisia, yenyewe ina pointi 43. Ya nne RS Berkane ya Morocco ina pointi 42. Ya tano ni Pyramids ya Misri ina pointi 38. Ya sita ni Simba mnyama ulioniuliza ina pointi 38 pia. Hapa nifafanue. Mwingine atashangaa Pyramids wana pointi 38, Simba ina pointi 38. Kwa nini sasa Pyramids inakuwa ya tano, Simba ya sita? Kwa sababu kumbuka wakati tukiingia msimu huu Simba ilikuwa ya tano ina pointi 48, Pyramids ilikuwa ya sita ina pointi 47. Lakini hivi sasa zote zina pointi 48, I mean pointi 38 38, lakini Pyramids ya tano, Simba ya sita, kwa sababu taratibu za CAF pointi zenu zikilingana kwenye viwango vya ubora, iliyopata pointi nyingi hivi karibuni zaidi inakuwa juu ya mwenzake. Pyramids tunatambua vizuri, hivi karibuni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa 24 25 ilitoa ubingwa. Kutoa ubingwa kwenye ligi ya mabingwa maana yake unapata pointi 6 kwa msimu uliomalizika 24 25, unazidisha mara 4 ni pointi 24. Simba alifika fainali kombe la shirikisho ambao unapata pointi 4 ukifika fainali hajatoa ubingwa. 4 kwa msimu 24 25 unazidisha mara 4 inakuwa pointi 16. Kwa hiyo Simba ana pointi 16 za hivi karibuni, Pyramids pointi 24 za hivi karibuni. Kwa hiyo Pyramids wamepata pointi nyingi kuliko Simba, ndio maana Pyramids ya tano, Simba ya sita, zote zina pointi 38. Halafu ya saba ni Zamalek ambayo yenyewe ina pointi 31.5, 31 na nusu. Ya nane Yanga ya Tanzania ina pointi 30. Ya tisa ni USM Alger ina pointi 29.5. Ya 10 Al Hilal Omdurman ya Sudan yenye pointi 29. Hii ndio orodha ya viwango vya ubora as of now, vile vya sasa ambavyo vitabadilika kwa sababu msimu bado hujamalizika. Kadri timu inavyofika mbali zaidi, kati ya zile zilizopo kwenye hatua ya makundi itavuna pointi nyingi zaidi. Ikishia timu katika hatua ya makundi, hizi pointi zilizotoka kuzitaja ndo zitakuwa hizo hizo, lakini ikimaliza ya juu inaongeza pointi. Mwisho wa msimu tutajua kwa usahihi zaidi nani wa kwanza mpaka wa mwisho. Mwisho wa msimu nafasi za timu ambazo ndo zitamaliza msimu huu viwango vyake vinakwenda kutumika kwenye ratiba za CAF kwenye msimu 26 27. Na hapa ni muhimu kufafanua Chris, kuna baadhi ya watu huwa inawachanganya. Ukitaka kuviona viwango latest hapa tunapozungumza, usiangalie 25 26, kwa sababu vya 25 26 vinahusisha kuanzia 20 21 mpaka 24 25, misimu mitano. Ukitaka vya sasa maana yake vinahusisha 21 22 mpaka 25 26 ambavyo vinaonekana kwenye column ya 26 27. Watu wengi ili linawachanganya, wakienda kuchungulia wanaona ah, mbona bado naiona Simba ya tano ina pointi 48. Hapana, au Al Ahly ya kwanza na pointi 78. Viwango hivyo vimesha expire, ila vinatumika sasa kwa sababu CAF viwango vya ubora vya msimu husika matumizi yake msimu unaofuata. Sasa vile vya 20 21 mpaka 24 25, misimu mitano, matumizi yake yapo sasa. Ndio maana ukiangalia viwango vya ubora vinavyotumiwa na CAF kwenye ratiba zake, kwenye seedings, kwenye pots zile kuweka timu hii hapa, inatumia viwango ambavyo vinaanzia 20 21 mpaka 24 25. Lakini ukitaka kujua timu hivi sasa ina pointi ngapi kwa ngapi, uangalii hivyo, unaangalia the following season ambayo 26 27 ambayo inahusisha pamoja na msimu huu ambao unapata viwango latest. Tukifika 26 27, ukitaka vya 26 27 unachungulia 27 28 na kadhalika, yani misimu mitano mitano. Hapa nimejaribu kufafanua kwa sababu najua baadhi ya watu inawachanganya kila uchwao. Nadhani sasa imeeleweka vizuri.
Yes, kuelewa vizuri mzee wa data. Lakini Simba kama ulivyosema, umetangulia kusema Simba ilikuwa nafasi ya tano na sasa ipo nafasi ya sita.
Ndio.
Kulikoni fikie huko?
Ni kwamba Maelezo yake nimeshatoa ya kutosha. Labda mngeweza kujiuliza hiyo ni achievement ya mala. Kwangu mimi naona ni achievement, sio kwa position. So position kilichoathiri Simba ni utaratibu wa CAF.
Mafanikio hayo.
Ndio. Ni utaratibu kwa sababu mnapolingana points, yule aliyepata pointi nyingi anakuwa juu ya mwenzake, nimeshafafanua. Lakini ukiangalia kiundani zaidi, Simba ina mengi imeyafanya makubwa mpaka sasa kwa viwango hivi, ingawa hata mechi za hatua ya makundi bado hazijachezwa. Inayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Lakini hapa tulipo, kwa mfano, Simba pointi ilizo nazo ni sawa sawa na pointi za bingwa ligi ya mabingwa tunayemzungumza sasa, bingwa mtetezi, tunazungumzia Pyramids ya Misri ambaye ndiye bingwa pia wa CAF Super Cup, taji linalohusisha mchezo maalum wa bingwa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho ambayo alikuwa ni RS Berkane na Pyramids. Pyramids wakashinda 1-0 bao la Mayele.
Kwa hiyo ndio bingwa CAF Super Cup, bingwa ligi ya mabingwa, ana pointi 38 sawa na mnyama Simba. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tofauti ya Simba ya point na timu zilizo juu yake imepungua mno hivi sasa kulinganisha na wakati tunaingia kwenye msimu huu. Iko vipi? Kwa mfano, Simba na Pyramids nimekwambia pointi sawa, ila tu Pyramids wamekusanya pointi nyingi hivi karibuni, hilo nimeshalifafanua mara nyingi. Simba na RS Berkane tofauti yao ni pointi 4. Sawa. Simba na Esperance de Tunis ambayo inashika nafasi ya tatu kwa viwango vya ubora, tofauti yao ni pointi 5, kwa sababu Esperance wana pointi 43, Simba na pointi 38. Wakati tukiingia kwenye msimu huu, Simba ilikuwa na pointi 48, Esperance pointi 57. Kwa hiyo tofauti yao ilikuwa ni pointi 9. Lakini leo hii tofauti yao Simba na Esperance ni pointi 5. Haya, Simba na Mamelodi Sundowns. Wakati tukiingia, Mamelodi Sundowns ilikuwa ya pili na pointi 62 wakati tukihusisha msimu wa 2021 mpaka 24 25. Lakini sasa kwa sababu tunahesabu 21 22 mpaka 25 26, Mamelodi wanashika nafasi ya pili kwa ubora kama ilivyokuwa mwanzo, lakini pointi sio 62 tena, ina pointi 48. Simba ina pointi 38, tofauti yao ni pointi 10. Hapo kabla Simba walikuwa na pointi 48, Mamelodi pointi 62. Kwa hiyo pointi tofauti yao zilikuwa pointi 14. Haya, kinara wa ubora barani Afrika kwa muda mrefu ni Al Ahly ya Misri, na mpaka sasa ndio klabu bora, ina pointi 56. Simba ina pointi 38. Tofauti yao utagundua ni tofauti ya pointi 18. Hapo kabla Simba ilikuwa na pointi 48, Al Ahly ilikuwa na pointi 78, tofauti ilikuwa pointi 30. Sasa ziko pointi 18. Kwa hiyo kwenye small small details juu ya viwango vya ubora, juu ya points, unaona hapa kuna nafuu kubwa kwa sasa kwa mnyama Simba. Tofauti yake na walio juu yake imepungua mno. Sasa ni juu yake kuendeleza ubora wake kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako point hupatikana nyingi zaidi. Nafasi ni yao ya kuzidi kupunguza hiyo gap, tofauti baina yake na walio juu. Ina uwezo wa kuwa sasa kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kwenye michuano hii unachotakiwa wewe shinda mechi zako, shinda shinda, ikibidi Simba sio tu kuishia robo finali ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwenye ligi ya mabingwa tangu msimu wa 2018 19 wanaposhiriki. Hivi sasa waende mbali zaidi, nusu, waende fainali, watoe ubingwa ikibidi, maana rasilimali watu wanao kutosha ndani ya kikosi. Unazungumzia kina Kapombe, kina Musa Pimpin Kamara, Jonathan Sowah, Elie Mpanzu Kibisawala, Alassane Maodo Kante, Kibu Dennis Prosper, Shendiruk, Neo Maema, unazungumzia Morris Abraham. Wana wachezaji wazuri wa kutosha ndani ya kikosi, wana benchi la ufundi lenye wazoefu kama Suleiman Matola, mzee wa hizi kazi na yeye, lakini pia wanaye meneja Dimitar Pantev, ana mbinu nyingi, wakishirikiana kwa pamoja, support wanayopata kutoka kwa management yao, na iona Simba inao uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Cha msingi ijitendee haki yenyewe kwa kuhakikisha inatumia vyema uzoefu wake wa michuano ya CAF. Msimu uliopita ilifika fainali kombe la shirikisho, basi msimu huu ipige hatua zaidi kwenye ligi ya mabingwa ambayo ni ya kibabe zaidi, ili mwisho wa siku ipige hatua zaidi kwa kukusanya pointi nyingi zaidi. Kweli inaonekana ya sita badala ya kuwa ya tano, lakini pointi zake ni sawa na Pyramids, lakini imepunguza wigo baina yake na timu zilizo juu yake. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, Chris.
Sasa nikushukuru sana, na mimi nabaki na kauli yako, wakiyatendea vema yale mambo yaliyopo ndani ya Simba na wakafanya vizuri na mashabiki wao, basi unaona mbali Simba.
na wakaungwa mkono mchezaji wa 12, Hakika.